Sijui niongee naye, sijui nisiongee naye. Bwana ajibu tu. Viktaza! Viktaza! Viktaza mume wangu.
Oh.
Na shida na wewe. Na shida na wewe. Mume wangu, mimi kuna kitu nataka tuongee. Maana kila siku nafikiria nimeamua leo tu nikwambie. Mimi nataka nianze kufanya biashara.
Nini?
Nataka nianze kufanya biashara.
Nini?
Mimi nataka nifanye biashara mume wangu. Ndio maana nimeamua leo nikuite, sababu kila siku najifikiria tu kuanza biashara bila kukwambia. Ikabidi leo nikwambie mume wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unafikiria kufanya bila kusema.
Yaani nilikuwa nataka nikushirikishe.
Alafu ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe kinachokufanya ufanye biashara kitu gani?
Sababu wewe kila siku ukatafute peke yako uniletee mimi.
Nani mwanaume? Na nani anayetakiwa itunze nyumba? Wewe kazi yako hapa ya tena majukumu mengine umejiongezea ni kufua na kupika tu. Ulojiongezea wewe. Mimi nina shida na hela yako wewe. Wewe uli hapa, auli, auli.
Hauna shida, sawa, nakula.
Sasa kumbe tatizo nini?
Tatizo kusaidiana majukumu.
Ili weje nani kakwambia mimi nimeshindwa majukumu yangu?
Hujashindwa.
Sasa kumbe nini?
Tatizo hamna mume wangu, lakini ndio maana nikaamua tu nikwambie.
Uniambie nini?
Kwa tusaidiane majukumu humu ndani.
Nani kakwambia mimi nimeshindwa majukumu yangu? Wewe sikiliza bwana, sawa, tusipandane kichwani.
Hujashindwa.
Sawa sawa, tusipandane kichwani. Wewe kama kuna mtu amekushika masikio sema.
Hamna.
Sasa kumbe nini?
Mimi mwenyewe tu nimeamua nikwambie.
Mwenyewe nini wewe? Kwa hiyo wewe unataka upingane na vitabu sasa vya Mungu kwamba nyinyi mzae tu na sisi tutafute. Wewe sasa utakujifanya wewe mwanaume, si ndio manake?
Hapana.
Sasa kumbe nini? Au jinga design hiyo staki mimi hapa. Kama una maongezi mengine uongee. Fanye kazi, fanye kazi.
Mume wangu.
Biashara, biashara ukamfanyie nani biashara?